Ni dabi tu. Naipenda Simba sana. Kama sako ni hivi tu. Na kera watani zangu.
Haji Manara na wenzake watu wa Yanga wanalalamika eti wao hatupigi promo. Wao wamesema hivi watani zao ni Azam, sio Simba. Kwa hiyo watani na Azam si watani zetu. Dabi yetu sisi Orlando, Al Ahly, Mamelodi ndio dabi zetu, tunapiga promo mtaani. Anasema oh, sisi tunauza sisi sumu ya panya. Sisi ni timu ya soka, Simba Sports Club, hatuuzi sumu ya panya. Umeona baba? Wao ndio wanauza sumu ya panya. Nenda Jangwani pale, kiduka chao hiki kimoja wanauza kahawa nini? Nenda Msimbazi pale. Msimbazi maduka kama yote unaanza kuhesabu kuanzia asubuhi mpaka jioni, maduka ya Simba hujamaliza. Simba sisi tunajua hela tunazo. Umeona bana? Kwa hiyo asituambie eti oh, sisi mnapiga nani promo, sisi nini? Promo wapige wao. Wao ndio wenyeji. Wao wamesema dabi yao, wanacheza wao na Azam ndio dabi yao. Sasa wanalalamika nini? Sisi ndio sisi Simba Sports tunaingia hapo ndani kwa Lupaso, tunapiga mtu chuma tatu. Hawatuamini.
Hapa tunaingia uwanjani na leo Simba watakiona cha moto. Sisi ndo sisi, wengine mafisi. Na leo wasipokaa basi hawakai tena. Na leo ndo mwisho wao. Yaani jeuri yao na mwisho wao ndo leo. Sisi ndo Yanga ndo wengine. Hakuna kufananisha katika ligi hii. Fiston Kalala Mayele ana deni na Simba na deni ndo linalipwa leo. Asanteni sana. Tuko pamoja.
Ni wenyeji, tumekuja kuonesha adabu kwa mtu ambaye tunayecheza naye. Sasa hivi tunawaita ni maluzas wale. Wameangukia kwenye kombe la shirikisho, washatandikwa, washatoka, wamekuja huko. Sasa tunawaambia siku ya leo hicho kipigo wanachokipata leo watadisia wenyewe. Yanga kama Yanga leo tumejipanga kupata ushindi. Yaani tunataka tuchukue ubingwa bila kushindwa. Umeona bwana? Ndio maana unaona kama wananchi jinsi wanavyomiminika sasa hivi, mixa wazungu, mixa nini, wanakuja hapa wanajipongeza. Kwa hiyo leo sisi wananchi kama kawaida, ushindi kama kawaida. Bwana tunasema hivi leo 4G inahusika.
Hakuna mwingine aliyoicheza.
Ina maana leo kuna kutetema sana leo.
Leo tunatetema, tunatoka hapa Taifa mpaka Jangwani tunatetema. Manara ndio utakuwa mbele nakwambia.
Kwa kifupi unaizungumzaje mechi ya leo?
Mechi ya leo. Leo hakuna mtu ataonekana anacheza Simba. Watachezewa vitasa leo, lazima wafungwe. Kwanza nataka niongee neno moja. Si Yanga mwaka huu duniani hatujapoteza raundi ya kwanza duniani. Na mzunguko wawili Simba aweza akanikata panga, labda awe Mtibwa. Na hii inamaanisha ni risasi tani wa jadi. Haya ni mabomu. Hapo hapa tunakula. Ya!
Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Niambie.
Safi kabisa.
Mechi leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo mchezo utakuwa ni wa kushindani, lakini tunawahakikishia matokeo menyewe yatakuwepo. Kwa sababu mechi yenyewe Mayele mwenyewe ameshapania na yeye mwenyewe ameshathibitisha na wadai na deni lao. Na leo ndio siku ya kulipa deni. Wao watachagua wenyewe wapigwe 3-1 au wapigwe 2-0. Wakipigwa 3-1 ina maana Mayele atafunga hat-trick. Wakichagua wao wapigwe 2-0 na maana atafunga Mayele na mwingine atakayejitokeza.
Na hao wapinzani wako nawaambiaje ambao ni watani wako wa jadi?
Wapinzani wao sio hofi, kwa sababu kama ni South Africa tuliwaona licha mpaka walichoma ubani, na maana bila kuchoma ubani pale uwanjani wale walikuwa wanakufa mapema. Sasa kama waliwashinda wao Orlando, si leo walipopashona Orlando, si ndio wanakuja kupiga kwenye mshono pale pale. Lazima tuwafunge.